Dada, mbona sikuelewi? Nimekuta umeanguka njiani. Kwani shida nini? Kuna nini kwani? Mbona sikuelewi?
Hapana. Mimi siwezi kuishi hapa. Siwezi kuishi hapa.
Huwezi kuishi hapa, kuna nini dadangu?
Leo hii kwa macho yangu mawili nimemshuhudia nyoka pale. Nyoka mtu pale.
Una maana gani? Mbona bado sijakuelewa dadangu? Nyoka mtu ukiwa unamaanisha kitu gani?
Umemwona huyo mpangaji wetu? Huyu sio binadamu wa kawaida. Huyu ni nyoka. Yaani tukikaa naye huko ndani tunamuona mtu. Ila akitoka huko anakuwa nyoka. Tena sio nyoka mdogo, bonge la joka. Siwezi kukaa hapa mdogo wangu.
We dada, hauna huo mwenzetu. Dada, huo ubaya huo, utakuonekana wewe mwema. Aya, wewe umemuona wapi? Kama sio yeye, sio vizuri dada yangu, hata sijapenda.
Kwa hiyo unakubishana na mimi? Eh? Nakwambia nimeona nyoka pale. Kwa mimi ni chizi au?
Ah, dada, wewe utakuwa leo ulikunywa, hauna lolote.
Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe ushakusikia kuna ugonjwa wa nyoka wewe? Sijakwambia kama mimi naumwa nyoka. Nimeshuhudia nyoka pale. Sasa nakwambia hapa mimi sikai. Utakaa mwenyewe.
Sasa wewe unaenda wapi?
Sikai hapa, nishakwambia kaa mwenyewe.
Kaka, kama vile nilivyokuambia. Yaani dada hata simuelewi. Nesi atakuwa kachanganyikiwa.
Sio kwamba kachanganyikiwa, bali ni ukweli mtupu. Hakuna mtu yoyote anayeweza kufanya jambo au kuzungumza kitu ambacho hakina mantiki. Yule ni nyoka kweli, na nyoka yule ndiye aliyesababisha kifo cha wazazi wetu. Kwa hiyo usimuone kama kachanganyikiwa.
Kaka, mbona sikuelewi? Una maana gani kusema yule ni nyoka kweli? Kwa hiyo kaka, tunafanyaje?
Nitakupa dawa, na dawa hiyo utaiweka katika kizingiti cha mlango, itawasaidia hiyo.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Haya, mimi naendelea kuchimba chimba dawa hapa, tangulia.
Naelewa unatambua siri yangu. Umeshajiuliza kwa nini mpaka sasa uko hai?
Inapaswa ulitambue hilo. Usipolitambua, kaburi litakukumbusha.
Unamaanisha nini?
Kwa sasa huwezi kunielewa. Mimi ni wewe. Naomba urudi nyumbani sasa hivi ukatuliza akili yako. Na bado mapema sana.
Nilijua tu lazima nitakukuta katika hii njia. Na kwa nini uko hapa? Kwa sababu hukutakiwa kuwa katika hili eneo kwa sasa. Umefuata nini hapa?
Hicho unachokifanya kitakugharimu. Hii vita haikuhusu. Na kama ukiendelea, uhai wako itakuwa halali yangu.
Dada, mwanzo nilidhani kama mtu ambaye umevurugwa. Kile ambacho ulikuwa unaniambia sasa nakiamini na mimi mwenyewe. Kwa hiyo hapo tunafanyaje sasa dadangu?
Yaani hapa nimechanganyikiwa kabisa. Hata sijui nini tunafanya. Ninachokiona mbele yetu ni kifo tu. Kitatutokea kama kilichotokea wazazi wetu. Yaani hofu yangu ni kukupoteza wewe mdogo wangu. Yaani hata sijui nini nafanya.
Lakini hii vita ilishaishaga. Yaani walimalizana wao kwa wao, wazazi kwa wazazi. Na kitu kingine, wale mabinti hakuna wanachokijua. Sasa kwa nini unataka kuwazuru tena?
Hii vita haijaisha. Na wala wazazi hawakumaliza vita, ndo kwanza imeanza. Yaani basi kama ni siku, basi ni saa 12:30.
Hapana dada, useme hivyo. Kifo tunaweza tukakiepuka. Mimi na dawa. Kama huyu kweli ni nyoka mtu, tukimwekea ile dawa atazuurika, na kama sio nyoka hatozuurika. Imali tu tunakaa nyumba moja, mlango tunaopitia ni mmoja. Tufanye hilo jambo, linawezekana tu dada yangu. Mimi naamini katika hilo.
Sawa. Basi kafanye sasa hivi, maana kuna sehemu nimemwacha kule, kabla hajarudi inabidi tufanye hiyo kazi.
Twende sasa dada, wakati ndo mkubwa. Kwani niache mimi mdogo peke yangu?
Ndugu yangu, ile kazi ulionipatia naona inaelekea kunishinda, maana yule binti kapewa dawa niwekee mlangoni, na bahati nzuri nimefanikiwa kuiona hiyo dawa, nikaona nipitie shortcut.
Sikiliza, kila kinachoendelea mimi nakifahamu. Huyo aliyefanya mambo hayo ni mtoto mdogo sana kwao. Nitakupa nguvu, na siku zote anayeanza huwa haonekani, anayemaliza ndo anayeonekana. Wao wameanza, sisi